Habari yako mchezaji?
Da, safi bwana mtangazaji.
Wewe ni captain wa timu gani?
Mimi ni kapteni wa timu ya veterani ya Madale.
Nipe matokeo.
Matokeo kipindi mpaka mpira unaisha tulitoka suluhu ya 1-1, tukaingia kwenye mikwaju ya penalty kwa sababu uwanja wetu unajua hauna mataa. Kwa hiyo ina maana muda wa kuongeza tena ulikuwa hautoshi. Kwa hiyo tukaingia kwenye mikwaju ya penalty, tukapata penalty 5-4. Kwa hiyo sisi tumekuwa washindi.
Mmeendea hatua nyingine.
Tumeingia nusu finali.
Mmefika nusu finali.
Yeah.
Yeah, timu pinzani je, imeonyesha kiwango kikubwa zaidi yenu nyinyi au nyinyi ndio zaidi yenu nyinyi?
Naweza kusema timu pinzani kidogo ilikuwa inajami sana, yani ilikuwa inacheza sana mpira wa kubutua butua usiokuwa na malengo, yani usiokuwa na akili. Sisi tulijitahidi sana, lakini kuna kipindi tulifanana nao kidogo kutokana na hali ya uwanja, lakini hata hivyo tuliweza kuamudu.
Nani unamgea sifa kwenye uongozi wenu wa benchi la ufundi ambaye amewafikisha mpaka hatua hii leo hii mmefika hatua mzuri? Nani huyu ambaye akumgea shukrani kwenu nyinyi?
Kuna watu wengi wa kutoa shukrani, lakini ni vizuri kumtaja hata mmoja au wawili. Kuna jamaa mmoja anaitwa Ali Mwaka ambaye ni afisa habari wetu, na pia kuna captain msaidizi anaitwa Lama Kibonge bonge bonge ya mtu hivi. Hao nao piga sana ndio wamewezesha mpaka timu ikapata ushindi.
Nini maneno yako ya mwisho kwa mashabiki wapenzi wa timu yenu ya maveterani hapa Madale? Kipi ambacho unawaambia kutokana na gemu hii ya leo na amefika hatua nyingine ya nusu fainali? Kwenu nyinyi mnawaambia nini mashabiki wenu na wapenzi wenu wa mpira?
Yaani mashabiki wangu nawaambia kwamba wategemee ushindi, lazima tuchukue, tuwaletee jezi hapa. Na wale wasiokuwa mashabiki wetu nafikiri kwa soka ambalo tutakalolionyesha watazidi kutupenda. Watakuja wenyewe, hatulazimishi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Amiri Ali Kinjenje, kapteni wa timu ya Veterani Madale.
Poa, asante sana kwa mahojiano hayo mafupi.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana.